Naitwa Daniel Kita, ni memba wa kampuni ya Green Farm Company Limited. Hii ni kampuni iliyoanzishwa hapa Arusha Technical. Tunajihusisha na kutengeneza pembejeo za kilimo, hasa pembejeo kabla ya mavuno na baada ya mavuno. Lakini hapa kwenye innovation hii wiki ambayo tumealikwa, tuko na vitu ambavyo ni kabla ya mavuno, na tunajihusisha pia kutengeneza na biofertilizer na biopesticide. Kwa hiyo naanza kuelezea kitu kimoja kimoja, na naanza na upande wa mbolea. Kutokana na athari nyingi ambazo zinatokana na mbolea za viwandani ambazo zinakuja kwa ajili ya matumizi ya shambani, zimeonekana zikiwa na athari nyingi kwenye mazingira na kwenye udongo wa ardhi ambao mkulima anatumia. Kwa mfano, unakuta mkulima ana eka moja, lakini anakuwa na akitumia mwaka wa kwanza mfuko mmoja wa mbolea, mwaka unaofuata inalazimika aongeze kiwango cha mbolea ambacho inabidi atumie, na mwaka unaofuata tena inabidi aongeze. Sasa kutokana na hizo changamoto zinazotokana na mbolea za viwandani, tumekuja na solution ya kutengeneza biofertilizer ambayo inatokana na vitu asilia kwenye mazingira yetu ambavyo havina athari. Tunakuja kusolve vile vitu ambavyo vinatokana na athari zinazotokana na mbolea za viwandani. Na hapa pia mbolea yetu inatengenezwa na vitu vinne. Kuna animal blood, tuna eggshell, tuna bone, animal bone, pia tuna potassium ambayo ni ashes. Na naanza kueleza kitu kimoja kimoja kwenye hizi products zetu ambazo tumeziandaa. Tumetumia hii animal blood kama sehemu ya source ya nitrogen. Tunajua hii animal blood inapatikana kwenye yale machinjio ya ng'ombe. Ile damu inayomwagika kwao ni kama uchafu, lakini tuna add value kwa kutumia kutengeneza mbolea. Damu ndani yake na protein, na protein ndani yake na kiwango kikubwa cha nitrogen. Na kwa hiyo hii hapa imetumika kama kiwango kikubwa cha nitrogen. Na hii hapa eggshell, haya ni maganda ya mayai ambayo ndani yake kwa kiwango kikubwa yana calcium. Na hii hapa ni bone powder, ni mifupa ya wanyama ambayo ndani yake kwa kiasi kikubwa ina potassium. Na hii hapa ni eucalyptus ashes, ni majivu ya mti wa eucalyptus ambayo ndani yake kwa kiasi kikubwa ina potassium. Na lakini pia hii mbolea ukijumlisha hivi vitu vyote inakupa kitu NPK ambazo ni macronutrients, ni virutubisho muhimu ambavyo mmea unavihitaji kwa wingi. Na pia tumeprocess kwenye liquid form ambayo tumeitengeneza, ambayo mkulima yoyote anaweza akaafford. Mbolea yetu ni cheap na mkulima yoyote wa kiwango chochote anaweza akaipata. Na pia humu ndani ya mbolea tumeweka kitu kinaitwa enhancer kwa ajili ya kustimulate hii mbolea yetu ifanye kazi kwa haraka kwenye hiyo mimea. Na hiyo enhancer inasaidia mizizi ya huo mmea ambao unaweka hiyo mbolea ikue kwa haraka na iabsorb hizi nutrients ambazo tumeziweka. Kwa hiyo na pia ni durable. Na kama durability ni kwamba inakaa kwa muda mrefu shambani. Hizi mbolea za dukani ambazo ni chemical processed, kwa maeneo ambayo mvua zinanyesha nyingi sana, iko mfumo wa chumvi chumvi. Sasa mvua ikinyesha mfululizo wa siku mbili, hiyo mbolea utaona matokeo yake. Lakini ya kwetu inakaa kwa muda mrefu kwa sababu inahitaji bakteria ambao wako kwenye udongo waweze kudissolve hiyo mbolea yetu na waweze kuifanyeje, kuabsorb hizo nutrients kwenye mmea. Kwa hiyo impact iko kwenye maeneo ambayo mvua zinanyesha nyingi, bado impact ya mbolea yetu utaiona. Na kuja upande wa pesticide ambapo tumedevelop biopesticide. Hii ni biopesticide ambayo tunakuja na hii idea kutokana na changamoto pia zinazotokana na chemical pesticides zinazotengenezwa kiwandani. Hizo chemical pesticides zimeonekana zikiwa na madhara mengi kwenye mazingira, kwa binadamu, kwenye chakula, inakuwa zinabaki. Mfano mbolea za zile chemical pesticides za dukani zimeonekana zikibakiza residues kwenye chakula ambacho mtumiaji anaenda kutumia, inakwenda kupelekea matatizo ya uzazi, kansa na usugu wa dawa. Kwa hiyo tumekuja na hizi bio kwa ajili ya kusolve hizo changamoto zinazotokana na hizo za viwandani. Kwa hiyo hapa tumekuja kudevelop biopesticide inayotokana na miti ya unaitwa Datura stramonium. Hii ni leaves zake, na hii hapa ni Datura stramonium ambayo ni mbegu zake. Na hii hapa ni Trichophosila vogeli ambayo hii ni majani yake.
Ambayo hivi vitu tumevichagua kwa ajili ya kutengeneza hivyo kwa ajili ya sifa za hii mimea inayoonyesha ikiwa imepandwa. Hii mimea ina sifa kubwa ya kuwa resistance kwa wadudu na imekuwa ni toxic kwa wadudu ambao hawaipendi na inatoa harufu ambayo ni harmful kwa wadudu. Kwa hiyo tukaamua kuichagua kwa ajili ya kuitumia kutengeneza hiyo biopesticide yetu. Na mdudu ambaye tumemtarget kwenye utengenezaji wa dawa yetu ni huyu mdudu anaitwa kiwavijeshi Fall armyworm, ambaye anashambulia sana mahindi pale yanapoanzia wiki 3 mpaka wiki 8 pale anashambulia sana na anaweza kapelekea hasara ya 100% kabisa shambani. Sasa kutokana na hiyo tukaja na dawa ambayo ni biodegradable, maanake ukispray shambani haitabakia mpaka kwenye chakula, maanake itaishia hapo shambani, itafukuza mdudu na itaweka efficient. Na pia tumetengeneza kwenye liquid form, ambayo hii liquid form tumeweka na additives zote ambazo zinahitajika kwenye hii mbolea, kwenye hii dawa yetu ambayo tumetengeneza, additives ambazo zitasaidia hii dawa yetu ibaki kwenye jani, istick, na pia tumeweka additives ambazo zitasaidia hii dawa yetu ifanye kwa nguvu zaidi, na hizo kemikali ambazo ziko ndani ya hii mimea ambazo ni alkaloids na terpene ambazo ziko humo ili ziweze kumfikia huyo mdudu muhusika. Kwa hiyo hizi ni mfano wa picha ambazo zinaonyesha hizo athari za huyo mdudu anavyoathiri hiyo mimea, na zingine hizi hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye kampuni yetu, nawakaribisha kwa ajili ya uwekezaji kwa sababu ni idea nzuri, na kumbuka dunia sasa hivi na struggle kwenye mambo haya ya matumizi ya vitu vya viwandani kwenye kilimo, na ni affordable kwa wakulima wadogo, iko very cheap na inapatikana kwa urahisi. Karibuni sana Green Farm Company Limited. Asanteni.